Chairman akuje hapa, alafu na ya? Kamwaro, Mheshimiwa Kamwaro akuje hapa. Party leader, ningependa kuambia kwamba tuko na mheshimiwa ambaye alicontest in Oloropil Ward, Narok kwa chama cha ODM. Amesikia mwito wako na ako hapa na angependa kutoka kwa ODM aingie kwa chama chetu. I would like you to come and receive him officially. MCA. Yeah, anaitwa Robert Oletaga. Oloropil Ward. He came second.
Tuendelee. By 50 votes last time.
Asante. Tunaambiwa alipoteza na kura 50 peke yake. Sasa hiyo 50 tutajazia. Okay.
Oh, sawa. Asante sana, Your Excellency. Nataka kusalimia watu kutoka Narok. Hamjambo? Enda supa lo Maasai. Kajala yolo buyu mkono wale wananijua. Your Excellency, mimi naitwa Robert Taga kutoka Narok County, Narok North, specifically Oloropil Ward. Last election nilikuwa chama ya ODM, nilikuwa nimetafuta MCA na nilikuwa nimekosa kura na election na kura 50 peke yake. Na ile kitu imenifanya nipende DCP ni wakati kulikuwa na election ya ndugu yetu Douglas. Mimi nilikuwa hapo nikimsaidia kwa sababu mimi ni mwanabiashara Narok Town na hata hapa Nairobi na Kisii. Na niliona vitu vitatu. Na ninataka kushukuru sana jamii ya Wakikuyu. For the first time in history. For the first time in history. Nimeona Wakikuyu wakipigia Masai kura na shida mingi sana. Kwa sababu Masiko Nder Mashariani na St. Peters walikuwa wakipigwa wakirudi ama wanunuliwe, wakisumbuliwa, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na walikuwa wanapigia ndugu yetu kutoka jamii ya Wamasai kura. Sijaiona hata wakipata shida wakipigia Mkikuyu yao kama vile walitusaidia. Kwa hivyo nataka kuambia hiyo jamii ya Wakikuyu, asanteni sana, Mungu awabariki. La pili, Mheshimiwa Rigathi, Wamasai wamesema kule sisi tukitoka chama ya ODM kwamba ule party leader tuko naye saa hii anaitwa Oburu. Na Wamasai huko wamesema kama Oburu anashindwa kuingia gari yake mwenyewe, ni kuteremka kuja kufanya kampeni ya ODM Narok ndiye ataweza. Kama Oburu anashindwa, for real, kama Oburu anashindwa kuingia gari yake kwa nyumba yake, ni huyo mtu tutangoja huko aje aseme mambo ya ODM. So tumesema kabla deposit ilipwe, kabla deposit ya ODM ilipwe na Ruto, sisi hatutangoja Oburu aje. Tuko na mtu tumeona na macho yetu amekuja kufanya kampeni ya watu yao huko, hachagui ni nani, ambaye ni Rigathi Gachagua. Ya mwisho nishukuru sana mtu anaitwa Ngogoyo. For the first time nilimuona yeye Tallying Center. Kuna mtu anaitwa Ngogoyo na kuna mama mwingine MP wa Naivasha, sijui kama ndiye anaitwa Kihara. Hawa watu wamekuja kutusaidia sana kama jamii ya Wamasai. Hatutasahau watu, tutawaita tena tuwapatie zawadi. Wamekuja, wametusaidia sana, wamepata baridi, wamepata shida yote, tunawashukuru. Kwa hivyo rasmi nataka kuambia ndugu zangu hapa, sisi kama ward ya Oloropil, kama tutakuwa 10, kama tutakuwa 20, mimi ni mmoja wao, nyinyi mtupe nomination na mtaona ile kazi itafanyika pale. So tumekuja rasmi na kwa chini ya Mazikonde pamoja na Oropoya, na mimi rasmi leo nimekuja hiyo chama ya DCP, na Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Asante, msitoke hapa kidogo, msitoke kidogo. Unajua party leader wetu alianzisha formula ingine ambaye naona inaenda kuumiza yeye. Alianzisha formula inaitwa shares. Sasa hii chama sasa tunataka tuanze kugawana hizi shares. Wamasai wamejitokeza kwa nguvu kabisa.